Nam, nam, nam. Ni kwa mara nyingine tena tunakutana tena katika hadithi nzuri ya tano, maisha ya tabu nje ya bustani nzuri ya Eden. Yaani Adamu na Hawa wanapata tabu nyingi wakiwa nje ya bustani ya Eden baada ya kufukuzwa katika bustani hiyo nzuri ya Eden, pale ambapo walipofanya mabaya mbele za Mungu katika bustani ile na kuto kumwabudu Mungu juu ya kile alichowaagiza wasifanye na wakafanya. Basi sasa wanapata tabu kubwa wakiwa nje ya bustani ya Eden baada ya kufukuzwa katika bustani ile kwa makosa walioyafanya. Naam, nikukaribishe kwa dhati kabisa na kwa moyo mkunjufu katika hadithi hii ya tano, maisha ya tabu nje ya bustani ya Eden. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 3031 35. Karibu katika hadithi ya tano, maisha ya tabu yanaanza nje ya bustani ya Eden. Karibu. Nje ya bustani ya Eden, Adamu na Hawa wanapata tabu nyingi. Iliwapasa kufanya kazi kwa bidii sana ili wajipatie chakula. Mahali pa miti mizuri ya matunda waliona miiba mingi inamea kuizunguka. Ndivyo ilivyokuwa Adamu na Hawa walipokataa kumtii Mungu wasiwe tena rafiki zake. Zaidi ya hayo, Adamu na Hawa walianza kufa. Kumbuka, Mungu aliwaonya hivyo, ikiwa wangekula tunda fulani basi wangekufa. Basi ndivyo ilivyokuwa, walianza kufa siku ile ile waliyokula. Walimkasirisha sana Mungu na kukataa kumsikiliza Mungu juu ya maamuru yote aliyowaagiza. Watoto wote wa Adamu na Hawa walizaliwa Mungu akisha kuwafukuza wazazi wao katika bustani nzuri ya Eden. Kwa hivyo watoto pia wangezeeka na kufa. Kama Adamu na Hawa wangemtii Yehova, wao na watoto wao wangekaa kwa furaha sana katika bustani ile nzuri ya Eden. Wote wangeweza kukaa duniani milele kwa furaha. Hakuna ambaye angezeeka wala ambaye angekuwa mgonjwa na vile vile kuweza kufa. Mungu anataka watu wakae milele kwa furaha. Naye anaahidi kwamba siku moja watu watakuwa hivyo, dunia nzima itakuwa nzuri, hata watu wote watakuwa wenye afya njema, wala hakuna kufa tena. Kila mtu duniani atakuwa rafiki mzuri wa kila mtu, yani rafiki mzuri wa kila mtu mwingine na Mungu. Lakini Hawa hakuwa tena rafiki wa Mungu. Haikuwa rahisi kwake kuzaa watoto wake. Alipata maumivu makubwa mno. Kukataa kumtii Yehova kulimletea huzuni nyingi sana Hawa, yani alihuzunika sana. Adamu na Hawa wakazaa wana na binti wengi. Mwana wao wa kwanza alipozaliwa walimwita jina lake Kaini, na walipata mwana wao wa pili na kumwita jina lake Habili. Je, unajua Kaini na Habili nini kiliwapata? Je, unajua? Basi kaa vizuri nikujuze. Basi tukirejea katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 16 mpaka 23, nayo inasema: akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema, usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho lako la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyo mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima, akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Na tukiangazia tena katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya pili inasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Na sasa tunamalizia katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, katika sura ya 21 aya ya 3 mpaka ya 4, nayo inasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika machozi yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii nzuri ya 5 ya maisha ya tabu ya anza nje ya bustani nzuri ya Eden. Yani, mwanaume atatafuta chakula kwa jasho lake na mwanamke atazaa kwa uchungu. Hivyo maisha ya tabu yalianza nje ya bustani ya Eden baada ya kufukuzwa kwa kutokumwabudu Mungu katika bustani ile nzuri, yani bustani ya Eden. Walifukuzwa baada ya kutokumcha Mungu kwa yale maagizo waliopewa. Hivyo Adamu na Hawa wakaanza kupata tabu nyingi nje ya bustani nzuri ya Eden. Adam alitafuta chakula kwa jasho lake, alikula kwa jasho lake, na mwanamke Hawa alizaa kwa uchungu, yani alijifungua mtoto kwa uchungu mno na kwa maumivu makali sana. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 5. Lakini kumbuka, Mungu ndiye apasaye kuabudiwa milele. Kila jambo ambalo analolifanya juu yako ni kwa makusudi maalum, kuna sababu juu ya jambo hilo. Ndivyo hivyo walivyofanywa Adamu na Hawa kutolewa nje ya bustani ile nzuri ya Eden. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 3031 35. Lakini kumbuka, nikusihi tu usikose kufuatilia hadithi ya 6 ili uweze kufahamu mengi katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son. Mpaka wakati mwingine, asante.